Mtazamaji wa A Digital, nimekutana na shabiki wa Yanga Maalim Katulia, mwenyewe ana furaha ingawa wamepoteza chuma 2-0 pale kwa Mwarabu, na kwenye mitandao ya kijamii kuna utani unaendelea, huyu kagawa hiki, huyu kagawa hiki, huyu kavaa hiki. Bana, tuachane na hayo, tusikilize maoni yake. Lakini pia huyu ni shabiki wa Manchester United, ataizungumzia pia Manchester yake, anasema wamerudi. Bwana, mambo ni mazito sana kwa wale wapenzi wa mpira wa miguu kutokea hapa nchini Tanzania. Mzee wangu, habari yako?
Naam. Salama bwana.
Mzima wewe?
Mimi mzima kabisa.
Furaha tele.
Furaha tele, yani siku ya jana nimefurahi sana kwa kweli.
Kwamba mmerudi upya Man U.
Tumerudi na kombe tunalitamani.
Mna mpango wa kuchukua kombe sasa?
Tuna mpango kwa sababu mechi bado 15 na mechi 15 point 45. Au sio bwana? Anayetuongoza sisi ambaye anashikilia ligi sasa hivi Arsenal ametuzidi point 12. Kwa hiyo anaweza ni mechi 4 tu akipoteza tayari tunachukua kombe.
Unadhani Arsenal anaweza kupoteza mechi 4?
Ndio ugonjwa wake, ikifika mwishoni yule ni mtu wa kuteleza siku zote. Tunajua. Kwa hiyo sasa hivi anaelekea kubaya. Kashachinjwa jana, usishangae mechi inayokuja anasulua wanachinjwa tena. Kwa hiyo sisi tunalitaka kombe mpaka sasa hivi.
Kuna Man City pia hapo. Kuna Aston Villa pia.
Man City wale wote nimepiga na wote wamenizidi pointi chache bila shaka. Maana mwenye pointi nyingi ni Arsenal ambaye ana pointi 12. Man City kama sikoseka tuzidi pointi kama sio 6 hivi. Kama sio 6 8 kitu kama hiko. Naona. Kwa hiyo ni pointi chache ukilinganisha na mechi ziko nyingi zimebaki.
Kwa hiyo unaiona Man U ya Carrick itafanya maajabu.
Man U ya Carrick bwana inatamanisha. Mpaka unasema sijui tulichelewa wapi, bora angekuja yule mapema yani.
Kwani utofauti wa Man U ya Ruben Amorim aliyeondoka na huyu Carrick ambaye ni kocha wa muda ni upi?
Yule bwana Amorim ana formation ambayo kwa Uingereza na wachezaji waliokuwa nao Mani ilikuwa haiwezekani. Naona kwa hiyo Carrick kaja karudi kwenye mfumo wa Man U. Ndio maana unaona matokeo kama maana kapiga timu kubwa. Shele kampiga Man City, kampiga Arsenal kwa mpira mwingi.
Kwa mpira mwingi.
Na maana hao wengine hao wadogo wadogo hawa, hao inakuwa ni mboga tu tena. Tunapiga tu.
Kwamba hao wengine ni mboga.
Sasa mboga tu. Kama umempiga Man City, umempiga Arsenal ambao ndio wana rekodi ya kuchukua kombe mara nyingi.
Lakini
Ukitoa Liverpool na mimi, anafuata Arsenal na Man City, sio? Unaona? Sasa wao nishawapiga tayari.
Lakini kuna Liverpool pia yuko mbele, kuna Chelsea pia.
Liverpool yuko mbele, lakini Liverpool yule wa miaka mitatu iliyopita sio Liverpool wa sasa. Anaonekana Liverpool kidogo mwaka huu kalegea naye.
Kwa hiyo utapiga.
Watoto wanapiga. Nafikiri nishapiga.
Umepiga lakini bado tutakutana tena mzunguko.
Napiga tena hivi gari ndio limewaka. Yaani pale tena ndio mwendo wa ngili ule yani. Ule ni mwendo wa ngili. Yaani pale ina maana ni kupiga tu.
Kwa hiyo unapiga tena. Hakuna kupoa.
Hakuna kupoa tena yani. Uhakika.
I say sasa nani Michael Carrick tumpe timu ama tutafute kocha mwingine?
Naam. Ni mapema sana kwa sababu hizi ni mechi mbili, unaona bwana. Ngoja tuangalie kama ataperform vile mpaka mwisho wa msimu akawa na matokeo mazuri. Sio dhambi kumpa timu kwa sababu lengo Manchester inataka kocha ambaye anafanya vizuri. Shele, sasa kama Michael Carrick anafanya vizuri, kwani usimpe timu? Unaweza ukamtoa yule ukamleta mwingine akaanza mifumo mipya, timu tena ikaharibu. Kwanza unaangalia ulichokuwa nacho. Kama kinafanya vizuri, kinaendelea. Ndio maana yake.
Kwa hiyo wiki hii mashabiki wa Man U tunatamba mjini.
Yaani tunatamba na vitambi vimeanza kuja. Yaani kupitia Man City na Arsenal.
Vitambi vya siku moja.
Sasa hivi ukila mtu unashiba.
Man City alipigwa chuma 2.
Naam, bila.
Arsenal amepigwa 3-2. Anayefuata atapigwa ngapi?
Naam. Kwanza niangalie anakuja nani. Kama mnyonge mnyonge anakula
Anakuja Fulham. Anakuja Fulham.
Yule nampiga 3-0. 3-0 majibu.
Na yuko hapo
Na ni siku ya mechi tu imechezwa nitafute. Je, nikupe majibu.
kweli?
Anakula 3.
Anakula 3 kwa mpira mwingi.
Naam.
Nani anaweza kufunga?
Pale kuna mtu anaitwa Mbeumo. Ni hatari. Alafu kuna mtu anaitwa Amadi Diallo. Alafu kuna mtu anaitwa Matheus Cunha. Hao watu wote wanatia kamba.
Kwa gari limewaka,
Gari limewaka kwenye gia.
hamna kupoa.
Hamna kupoa yani.
Sawa. Sasa tuzungumzie kuhusiana na timu yako Yanga Afrika.
Naam.
Watu wanasema mnagawa, mnagawa, mnagawa. Kuna wengine wanasema wao wanagawa nani, hao wamevaa nani, Mambo ni mazito sana huko kwenye mitandao Ya kijamii. Yanga wamepoteza dhidi ya Al Ahly na wiki hii mchezo wa marudiano wikendi hii utafanyika uwanja wa Amaan Complex. Yanga anaweza kupindua matokeo akapata ushindi dhidi ya Ahly na kupoteza kule hakujaondoa nafasi ya Yanga kufuzu kuelekea robo finali.
Kupoteza kule hakujaondoa Yanga kufuzu robo fainali. Kwa sababu kwanza wote wa Tanzania tunakubaliana Yanga iko bora sasa hivi. Yanga iko bora. Hata kama ubora wake haulinganishi na Al Ahly, lakini Yanga ni timu bora kwa sasa Tanzania. Manake ukiangalia timu za ligi kuu za Tanzania zote hakuna yenye ubora inayomfikia Yanga. Ukija kwenye nafasi ya kufuzu, sisi tuna matarajio makubwa sana ya kufuzu kwa sababu sasa hivi tuko nafasi ya pili, tuna pointi 4 na tuna mechi 2 za nyumbani. Ushaelewa? Kwa hiyo kama tutafanikiwa kushinda walau mechi hata moja ya nyumbani na tukasuluhu moja, tukaenda kutafuta suluhu moja ugenini, hapo tunapita.
Lakini kuna FAR Rabat na JS Kabylie nao wana nafasi.
FAR Rabat tushakutana naye tayari hapa kafa.
Mtaenda ugenini.
Kwa hiyo tunaenda kutafuta suluhu sisi kama kawaida yetu. Tafuta suluhu yetu hapa tunashinda. Unaona bwana? Hapo unapiga mahesabu ya pointi 8 tayari. Ushaelewa? Hii mechi ya tarehe 31 hii hapa hata tukipata suluhu, kwa sababu kiukweli tuongee tu mpira ulivyo. Yaani Al Ahly ni mkubwa Afrika, hakuna asiyejua. Yaani quality yao huwezi ukafananisha na quality ya timu yoyote. Unaona? Kwa hiyo wale tukiruka nao, tunaruka nao tukikatili, lakini tunajua kuna sehemu wanatuzidi. Ushaelewa?
Mnaruka nao kikatili.
Tunaruka nao kikatili tu, lakini tunajua kuna sehemu wanatupiga gap. Unaona?
Mtamtafuta tu atoe.
Uwekezaji, ukiangalia wachezaji mmoja mmoja, wale kidogo wanatuzidi, lakini kwa sisi tulivyo timu yetu wale tunaruka nao na hapa anaweza akapasuka. Kwa hiyo hapa mimi sifungwi, yani kama hajapasuka nachukua suluhu yangu. Yani hapa nyumbani. Yule kashanipasua kule magoli ya kubumba kama mwenyewe umeona.
Yaani kwamba
Yale magoli ya kubumba tu. Unaona? Lakini ngoma yote tumepiga. Na kila mtu amekubali kwamba Yanga kacheza. Kwa hiyo pale tumefungwa ndio mbili, lakini kwa hapa atakufa au atatoa suluhu.
Kwa hiyo Ahly kwa game ya marudiano na Yanga Amaan Complex atakufa.
Au atapata suluhu. Yaani nafasi ya kushinda hapa itakuwa haipo.
Mmechafuka wananchi.
Tushachafukwa. Yaani sisi tunataka tupite kwanza, na tukipita hii robo si utatuokotea fainali. Kwa sababu kundi letu sisi lilivyo, tumecheza zile timu bora Afrika. Shele FAR Rabat timu kubwa, JS Kabylie mkubwa na Al Ahly mwenyewe. Kama tunawasha moto Waarabu wanachaguana wabaki wangapi wawili, si tuende na Mwarabu mmoja, hapo tunajulisha kwamba si ni wakubwa.
Una Waarabu watatu. Una Waarabu watatu kwenye kundi lako.
Kwa hiyo ina maana atakayekuja yoyote tukivuka robo tutamuona wa kawaida tu. Ndio maana yake.
Hivi mfano wewe ndio ungekuwa kwenye kundi lile la Esperance de Tunis, ungekuwa na pointi ngapi mpaka sasa?
Si namba moja, mimi ndio namba moja ningekuwa mule. Sema wamekutana wagonjwa watupu mule. Yaani mule ni wagonjwa watupu. Mimi ningekuwa mule saizi yena namba moja. Huo ndio mziki ndugu yangu.
Wanafeli wapi sasa majirani zako?
Timu mbovu. Wale si wanajenga timu, wanasema mwaka wa 4 sijui wanajenga, yaani hata ingekuwa gorofa ingeisha saizi. Wanajenga timu miaka 4.
Lakini quality unaiona wachezaji, shida ni matokeo tu yeah.
Quality ya Simba, ya wachezaji wa Simba, quality ni ipi? Yaani mimi pale ukisema nichague mchezaji Simba, labda yule mwenye rangi ya nyumba kichwani anamuita nani?
Unaona kina
Rushaina Rushaina yule kidogo ndio naweza kumwambia njoo uje ukae benchi.
Rushan Derat ana rangi ya nyumba kichwani tena.
Nywele zake zina rangi nyeupe kama ya nyumba hivi. Au wewe hujawahi kuona?
Amepiga bridge kama Pacome ile, kama bridge kama Pacome ile bridge.
Ile inaitwa nini? Beach eh? Sasa mimi ile najua rangi ya nyumba ameweka.
Haya bwana wananchi, nikushukuru sana mwananchi, asante sana.
Asante sana. Haya, poa.
Asante. Mtakuta.